Inashangaza katika nyakati za leo kwamba kuna miujiza ambayo si ya kimungu, lakini watu hawaiogopi, wanaifuatilia. Hii ni kwa sababu shetani yupo katika kutenda kazi kwa muda, yani kwa sababu anajua ana wakati mchache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aya, sasa Yesu alikuwa, amesema Yesu alikuwa akiongezeka hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Lakini siku moja mtakumbuka kwamba kuna mtu aliwahi kusema Yesu alizaliwa akiwa na miezi 6. Mmewahi kusikia? Hiyo sio kweli. Yesu hakuzaliwa akiwa na miezi 6. Yesu alizaliwa ametimia kama watoto wengine. Kama tunavyowazaa watoto anakaa tumboni mwa mama miezi 9 ndio anazaliwa. Lakini hii tatizo ni kukosa tu ufahamu wa kimaandiko. Lakini alichukulia andiko hili liloandikwa katika Injili ya Luka ile sura ya kwanza na mstari wa 16. Naomba tu nisomee haraka hapo. Hapo ndipo watu wengi wanapopotea, na wapo hata watu wanaposema Krismasi ingetakiwa iwe mwezi wa 6. Sio kweli. Biblia inaposema mwezi wa 6 haisemi Juni, inasema mwezi wa 6 wa nini? Haya, nisomee hilo andiko kwanza.
Katika Waisraeli.
Sura ya kwanza Luka mstari wa 36. 36 sura ya kwanza.
Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Wanapotea katika jinsi ya kutafsiri maandiko. Mtu anapotaka kutafsiri maandiko ni vizuri afuatilie kina cha hilo andiko. Okay, hatuendelee, hatuendi kule. Sasa naomba tuweze kuendelea. Nina point kama tatu ambayo nataka nizungumzie katika eneo hili la kukua kiroho. Jambo la kwanza, nguvu za mwili. Sasa tuangalie nguvu za mwili, yaani kukua kimwili na kuongezeka kimwili. Baadaye tutaangalia, kwa sababu ili ujue vizuri namna ya kukua lazima tuende mwilini, kwa sababu roho si haionekani jamani. Mai kuona roho? Tumai kuona roho wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nani mai kuona roho bila mwili? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Fadhili, mai kuona roho? Mai kuona roho? Yaani roho huwezi kuiona, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona roho ndani ya mwili. Kwa sababu tunaona mwili ndio tunaweza kuona roho iliyoko ndani ya mtu. Sasa tunaweza kuona huyu mtu, huyu Rehema huyu, rohoni mwake kuna shida fulani kwa sababu anahuzunika. Huyu Eliza rohoni mwake kuna jambo zuri, ndio maana anafurahi. Nimetoa tu mfano, wote mmetabasamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kaangalia huyu Amina, ndani yake kuna shangwe kwa sababu kuna jambo zuri na anaonekana katika uso wake. Uso wake unaonyesha shangwe, mambo yake ni mazuri. Kwa hiyo inaonekana kwa jinsi nguvu za mwili. Nguvu za mwili unapataje? Iko hivi, ili mtoto wa kawaida akue, anahitaji kwanza maziwa ya mama. Si mnafahamu? Wale manesi, madaktari, wakina Rafu wanajua hilo. Maziwa ya mama. Tena wanasema hivi, mtoto anatakiwa kunyonyeshwa bila kupewa kitu chochote muda wa miezi mingapi? 6. Kinyume na hapo, ukampa maji kidogo, umeharibu ukuaji wa mtoto. Wataalamu wa afya wanajua hayo, ndio maana wakasema mnyonyeshe mtoto wako bila kumpa chochote kwa muda wa miezi 6. Baada ya hapo unaanza kumpa vyakula, wanaita vyakula vya kulikiza. Unaanza kumpa tena kwa utaratibu na kwa mpango maalum, ili usiharibu ukuaji wa mtoto wako. Unaanza kumlisha chakula, unaanza kumlisha sijui nani, supu ya mboga za majani, sijui unaanza kumpa nini, maziwa ya ng'ombe, sijui nini na nini, supu, sijui uji wa lishe, baadaye unampa na baadaye uji wa lishe kwa utaratibu.
Huku mama akiendelea kumnyonyesha mtoto wake hadi miaka mingapi? Miaka 2. Baada ya hapo, huyo mtoto atakuwa tayari amepata vitu vitakavyoweza kumkuza asiweze kushambuliwa na magonjwa. Unajua wataalamu nao Mungu amewapa akili njema. Watoto wengi wanaoshambuliwa na magonjwa utotoni, wakati mwingine kuna shida katika lishe zao. Kwa hiyo basi, mtoto baada ya kumnyonyesha vizuri na kumlisha chakula vizuri ndani ya miaka 2, baada ya hapo huyo mtoto hata magonjwa utotoni hayamshambulii sana, hayamshambulii sana, tokea tu, lakini sio kuumwa mara kwa mara. Lakini baada ya hapo mtoto wako ataepukana na kitu kinaitwa utapiamlo. Sema utapiamlo. Alafu mwenyewe mnajua watu wa Njombe, tunasema huku kwetu Njombe pamoja na kuwa na vyakula vingi sana vya kila namna, huku ndio tunaongoza kwa kitu kinaitwa udumavu. Kweli sio kweli? Ndio wanavyosema. Shida nini? Wamama wengi huku kwetu wapo bize, hawaangalii watoto wao. Watoto wanajilisha, wengine wanajilisha tu wenyewe. Yaani hata anayenyonyesha, weka mtoto mgongoni, anakwenda kushinda kinyunguni, shinda kinyunguni, hanyonyeshi mtoto, alishi mtoto. Na kama analisha, anaisha tu ovyo ovyo tu. Baadaye tunapata watoto walioshikwa na kwashakoo au utapiamlo. Sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuna hapa hatuna njaa, kwetu hatuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, nguvu za kiroho. Nije kwetu kama watoto wa Mungu, nguvu za kiroho. Nguvu za nini? Za kiroho. Mwambie jirani yako, una nguvu za kiroho? Muulize tena, mwambie una nguvu za kiroho? Haleluya. Nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho nayo huwa hivyo, mtoto wa kiroho ananyonyeshwa maziwa kwa muda wa kutosha. Mtoto wa kiroho naye anatakiwa anyonyeshwe maziwa kwa muda wa kutosha. Sema maziwa. Maziwa. Yapo maziwa ya kiroho, yapo maziwa ya kimwili yanayotoka kwa mama kwa mtoto wake, lakini yapo maziwa ya kiroho ambayo atamfanya mtoto wa kiroho akue, ili kwamba baadaye asishikwe na kwashakoo au utapiamlo. Kuna utapiamlo wa kiroho, kuna utapiamlo wa kimwili. Lakini kumbuke kwamba mtoto wa kiroho naye ili aanze kunyonyesha maziwa kwanza lazima azaliwe. Unakuwa mtoto bila kuzaliwa. Sasa unazaliwaje? Unaokoka. Yesu anakuokoa. Unamkiri Yesu kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ya kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, alafu unaokoka. Kisha kuokoka sasa unaanza kunywesha maziwa. Biblia inaita maziwa ya akili. Sasa nisomee tafadhali mwanangu, nisomee Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 na mstari wa 2.
Wachanga waliozaliwa sasa,
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa haya mpate kukulia wokovu.
kuukulia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ambayo wakati mwingi watu wengi wa kiroho wanafikia katika eneo la utapiamlo kwa sababu baada ya kuzaliwa hawatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ya akili unapataje? Unapata kanisani, unakuja kanisani, unajifunza neno la Mungu, unakuja katika mafundisho, unajifunza neno la Mungu siku za ibada ya katikati na siku za Jumapili kama hizi. Sasa unaanza kukua kiroho, lakini lazima Biblia inasemaje? Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Na watoto wengi wa kiroho wamekuwa wadumavu kwa sababu ya kutotamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Baadaye wanajifikiria kwamba wamekuwa, lakini watoto wadogo. Lakini kisha, yani ukifikiri kwa umekuwa lakini mtoto mdogo, shida ya mtoto mdogo ndiyo hiyo, kwamba mtoto mdogo atachukuliwa na upepo wa kila elimu, anaweza akala matope akifikiri chakula kizuri. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Je, mnajua mnalea watoto? Karibu wengi hapa wamama wamelea watoto.
Unamlinda mtoto wako kwa nini? Unamlinda ili asile vitu vichafu, kwa sababu hajui atakula tu, hajui atakuwa yeye mtoto. Sasa watoto wa kiroho wengi sasa hivi mara nyingi hawana tamaa, hawatamani hata ibada, hawatamani hata ibada. Shauku ya ibada kwao haipo, imeondoka. Kwa hiyo basi mara nyingi wanaishi katika eneo la udumavu. Sasa kama watoto waliozaliwa sasa, mchana wa leo naomba nikukumbushe kama mtu wa Mungu, nikufundishe kwamba ni vizuri kama mtoto wa kiroho uwe na shauku, uwe na tamaa ya maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Anasema ili kwa hayo upate kuukulia wokovu, hutakuwa bila kula. Jamani, sisi tumesema shida ya utapia mlo, shida ya udumavu katika mkoa wetu kwa sababu wamama wa huko wamejisahau, wapo biza, wanafanya kazi sana, na baada ya hapo watoto wanaingia katika udumavu kwa sababu hawalishi kwa wakati, na wengine wanyonyeshe watoto wao ipasavyo. Badala ya kuwanyonyesha muda wa miezi 6, wananyonyesha muda mchache, yaani miezi 2 wanaanza kuwalisha uji, wanaanza kuonyesha maji, tena wengine tena wanaanza kumlisha chakula kigumu. Baadaye mtoto kiriba tumbo. Si mnajua kiriba tumbo eh? Kakitambi. Sema kitambi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na baadaye huyo mtoto naomba tuendelee, tunaangalia nguvu za kiroho. Baadaye anaanza kula chakula kigumu. Mtoto huyu akianza ananyweshwa maziwa, anakunywa maziwa, lakini baadaye anaanza kulishwa chakula kigumu. Ili weje? Ili awe mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili awe mtu mzima. Ipo pia madhara ya kutokukua. Yaani mtoto asipo au mtu wa kiroho asipokuwa kunywa maziwa na baadaye kula chakula, baadaye anapata madhara. Kama muda utatosha taeleza madhara, lakini tu naomba tu tuendelee hapo. Sasa kuna madhara kwa mtoto wa kiroho asipopitia hatua za makuzi. Hatua za makuzi. Nimesema anakunywa maziwa kwa muda fulani, ananyonyeshwa maziwa, ananyonyeshwa maziwa kama watoto wa kawaida, lakini baadaye atakula chakula kilaini kilaini, baadaye kigumu. Hatimaye anakuwa anaanza kuwa mtu mzima. Waibrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14.
Katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa nini? Na ni shida kueleza kwa nini? Kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Tuendelee.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Kwa maana kwa walimu,
maana wakati mwingi umepita,
maana wakati mwingi umepita,
mnahitaji kufundishwa
mnahitaji kufundishwa, yani kunywa maziwa.
na mtu mafundisho ya kwanza
Na mtu mafundisho ya kwanza, haya ndio yanaitwa maziwa
ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu.
ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mkihitaji maziwa, wala sio chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
hajui sana neno la haki,
hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Nasikia kama mtoto mchanga huwezi kujua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pale sema chakula kigumu ni cha nini?
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima kama watoto wa kiroho kunywa maziwa kwa muda fulani, lakini baadaye tule chakula kigumu ambacho kitatufanya tuweze kuwa watu wazima. Watu wazima ni ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya wao peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kienda kivaa nguo, Nyuma binti zangu, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa vizuri. Lakini mwingine ukuta tu kavaa nguo akatokeza, yaani hata haoni kwamba hii nguo hii, yaani anatokeza kavaa tu, madam kavaa katembea. Na kama jinsi mjuavyo dunia jinsi ilivyo sasa hivi, unajua wanawake au mabinti wa sasa hivi sio kuvaa nusu uchi tu, pengine tamani wakati mwingine hata tembea uchi kabisa. Sasa kama hatuwezi kupambanua kama watoto wa Mungu, hili jambo sio jema, na sisi tutakwenda kutuvae kama wao. Kama hatuwezi kupambanua, tutakaa katikati yao, wale wanaoyaongea sio faa, na sisi tunaongea hayo hayo. Kama hatuwezi kupambanua mema na mabaya, basi maana yake tunajua kila kitu ni kizuri tu, kwa hiyo na sisi tunaingia huko huko. Lakini hao ndio watu wazima, akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Hili sio jema, halinihusu, acha nikae hapo. Linamhusu fulani, kwa hiyo ninaliacha. Linalonifaa ni lipi? Ni hili, natembea katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yapo katika dunia, na mimi nipo duniani. Hili sio sawa. Huyu ndiye anaitwa mtu mzima, anapambanua. Hili si jema, sifanyi. Hili ni zuri, nafanya. Hii ni mapenzi ya Mungu, nafanya. Haya sio mapenzi ya Mungu, sifanyi. Hao ndio watu wazima.